A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunashukuru tena kwa siku ya pili kujumuika nanyi katika viwanja hivi kwa ajili ya kumwelezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiifafanua na kuitafsiri aya muhimu iliyopo katika Qur'an pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo kilichokuwa chema. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu na mlezi mwema. Ilibakia kidogo nibadilishe mada yangu baada ya mada ya Sheikh Yusuf Abdi kuzungumzia upande wa pili wa wanawake, kwa sababu naona mada yake leo ili tukandamiza sana wanaume, ilitupa mwongozo kusema kweli, lakini kaona hapana, hii inshallah tutaifanya siku nyingine. Leo nitamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mlezi na kama mwalimu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja muhimu ambayo tuliizungumza jana ukumbini, na ningependa hadithi hiyo iwe ndio maudhui ya mada yangu katika siku ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kila fursa kuufundisha umma wake kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika fursa hiyo ambayo ilimhusisha kijana mdogo wa miaka 9, 10 au 11 anayejulikana kwa jina la Ibnu Abbas, akampakia nyuma ya punda wake na akamfundisha maneno muhimu ambayo mimi na wewe leo Muislam tunatakiwa tuyapitie maneno hayo, maana yake, na tuyaishi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mtazamo wangu, maudhui zote ni muhimu, lakini maudhui hii ni muhimu sana na inahusiana na masala ya imani yako wewe kama Muislamu, na hususan akina mama wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha maneno machache lakini muhimu. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta siku zote Mwenyezi Mungu yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba basi muombe nani? Allah. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada fasta'in billah, basi taka msaada kwa nani? Kwa Allah. Wa'lam, na elewa ewe kijana, anna al-ummati law ijtama'at, lau dunia nzima ingejikusanya, ala an yanfa'uka bishay'in, ili waweze kukunufaisha wewe kwa kitu, lam yanfa'uka, hawatoweza kukunufaisha illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kuandikia hilo ni la kwako. Wa'lam, naelewa kwamba lawil ummati ijtama'at, lau dunia nzima ingejikusana, ala an yadurruka bishay'in, ili waweze kukudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadurruka bishay'in, hawataweza kukudhuru illa bishay'in qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika likutokee juu yako. Kwa sababu gani? Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zinazoandika qadha na qadar zimekwisha nyanyuliwa na maandishi yaliyoandikwa yamekwisha, wino wake umekwisha kauka, hayabadiliki. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kijana Ibn Abbas yana maana gani? Ndiyo mada tunayoizungumzia katika siku ya leo, kama muda utaturuhusu kuweza kufikia hata mwisho wake. Ndugu zangu Waislamu, Mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tungeelewa inavyotakikana, tukayaishi katika maisha yetu, tusingekuwa na stress katika maisha yetu, tusingekuwa na huzuni, mawazo na fikra ambazo zinatunyima raha kuhusiana na haya maisha ya dunia. Kwa sababu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha weka wazi kabisa kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu ikoje. Ndugu zangu Waislamu, hatua ya kwanza ya kumhifadhi, ya kumtegemea, ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bahati mbaya sana, Waislamu tulio wengi tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukweli hatufahamu sifa zake. Na hapa ndo kuna umuhimu sana wa somo la tauhid, la kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtambua. Kwa hatua ya mwanzo kabisa, ili tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa, ni kumtambua Mwenyezi Mungu na kutambua sifa zake. Ya kwanza tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi. Hatuhitaji sisi, sisi ndio tunamuhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuswali kwa ajili Mwenyezi Mungu utukufu wake uwe mkubwa. Sisi tunaswali kwa sababu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturehemu. Tunafanya ibada si kwa sababu ya kukuza ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya ibada kwa ajili ya nafsi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kutoka kwetu kitu chochote. Weka katika akili yako jambo hilo la mwanzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkwasi na sisi ndiyo mafakiri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndiyo mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyu alhamid, Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri mwenye kushukuriwa na mwenye kusifiwa. Sisi ni mafakiri. Jitambue ndugu yangu Muislam kwamba wewe ni fakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema zote ambazo tunazo ni neema zilizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimetokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anaweza akanyanyuka akasema neema hii ni ya kwangu, imetokana na mimi mwenyewe. Iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya watoto, zote ni neema ambazo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama utakaa uanze kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuzihesabu. Inna Allaha la ghafurun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa huruma. Ndugu yangu Muislamu, tutaje neema chache tu. Neema ya sitara. Mimi na wewe leo tuko hapa tunaangaliana, nyinyi mnaniangalia, mnawaangalia na mashekhe wote walioko hapa, wote humu ndani tuna aibu zetu na fedheha zetu, kweli au sio kweli? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Ametustiri. Lau Mwenyezi Mungu angeondoa ile stara, hakuna mtu angebaki katika uwanja huu. Tungekimbiana kwa aibu tulizo nazo. Kila mtu achukue dakika, sekunde, afikirie fedheha zake, aibu zake, maasi yake, khiana zake, mambo anayoyafanya, halafu ajiulize kwa nini hayajulikani na watu wengine. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametustiri. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah kwa neema ya stara. Kuna kauli imenasibishwa na Imam Ahmad ibn Hanbal, anasema nahnu qaumun masakin, sisi ni watu maskini sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na masahaba zake juu ya mwinuko, anamuona yule mama anavyohangaika kutafuta mtoto wake. Kila akimkuta mwanamke ana mtoto mchanga anamnyang'anya, akimwangalia sio kwake anamrudisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba zake akawaambia, atarauna tilka almar'a, mnamuona yule mwanamke anahangaika? Masahaba wote wakapea attention, wanamwangalia yule mwanamke mpaka akaja akamkuta mtoto wake mbele karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, bila kujali akamchukua akamkumbatia huku akilia, akatoa titi lake akaanza kumnyonyesha bila kujua kama yuko dunia nyingine, haoni mtu, anachomwangalia ni mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba zake swali la pili, Atarauna hadhihi almar'a tarihatan waladaha fi nar, hivi mnamuona mwanamke huyu kwa mapenzi haya mliyoyaona anaweza akamtupa mtoto wake katika moto? Qulna la wallahi, masahaba wakasema haiwezekani hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahu arhamu biibadihi, basi Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake, minal mar'ati biwaladiha, kuliko huyu mwanamke kwa mtoto wake. Subhanallah, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye mapenzi, mwenye huruma kwa sisi waja wake kuliko mama alivyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu huyu tunavyomtambua kwa sifa hizi, ndivyo tutakaweza kumwabudu tukiwa na nyoyo zetu zina unyenyekevu kwake, kwa sababu tumeelewa sifa zake ambazo zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio ulinzi wenye guarantee. Hakuna ulinzi wenye guarantee zaidi ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Urafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio urafiki wenye kudumu milele. Hakuna urafiki wenye kudumu milele zaidi ya urafiki wako wewe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Connection ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio ya uhakika kuliko connection zote zilizopo hapa duniani. Tutengeneze mahusiano yetu na mawasiliano yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi Mwenyezi Mungu anahitaji hifadhi kutoka kwetu sisi? Hata siku moja. Ni mfalme wa wafalme. Hifadhi dini ya Mwenyezi Mungu, hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu, hifadhi mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana ya kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihifadhi dini ya Mwenyezi Mungu, utamkuta siku zote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko mbele yako. Idha sta'anta, ukitaka msaada, usitake msaada kwa mtu yote. Taka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, kabla hujataka msaada kwa mwanadamu mwenzako. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bwana mmoja mfanyabiashara ana group of companies, yani ana makampuni mengi, biashara bilionea yani. Biashara zake haziendi vizuri kama zilivyokuwa kawaida za wafanyabiashara, mara imeshuka, mara imekwenda hivi, mara imekuwa hivi. Akaanza kupatwa na maradhi ya pressure kidogo, sukari inamnyemelea. Daktari wake akamshauri akamwambia, sikiliza bwana, unachotakiwa kufanya sasa hivi, kila siku jioni toka tembea kwa mguu, yani hatua kama 5,000 6,000 hivi, tafuta sehemu yenye utulivu, tembea ili usije ukapatwa na maradhi haya. Yule bwana akaanza kufanya mazoezi. Siku moja akapita katika msikiti mmoja mdogo mdogo, akasema sasa wacha nikapate rakaa mbili pale. Akaingia ndani. Wakati amemaliza kuswali, akamwona bwana mmoja yuko mbele kwenye kona ya msikiti, amenyanyua mikono yake akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa harara, yani kwa kusisitiza sana. Akaamua akae aangalie yule bwana ana matatizo gani. Lakini baadaye akasema amsogelee, amsikilize. Akamwendea akamwambia, salamu alaikum, mimi bwana nimeswali hapa, lakini tangu nimeingia nimeswali mpaka nimemaliza, ndugu yangu umenyanyua mikono unaomba kwa kulia, una matatizo gani? Yule bwana akasema, namlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ninapokuambia familia yangu inatolewa katika nyumba niliyokuwa nimeipanga, sina kodi ya nyumba, sina chakula, na mabinti pale, na sijui nitawapeleka wapi. Subhanallah. Akasema hiyo tu, unadaiwa shilingi ngapi? Akataja zile fedha kama 350,000 hivi. Na hii haijatokea kwetu, imetokea katika baadhi ya nchi za Kiarabu. 350,000. Yaani akaona kwamba ni hela ndogo sana. Maombi yote yale, kilio chote kile kwa ajili ya 350,000. Akaambia, usio na wasiwasi ndugu yangu, mimi nakulipia kodi ya mwaka mzima ya nyumba yako. Na si hivyo tu, chukua business card yangu hii hapa, namba zangu za simu, ofisi zangu na direct contact ya moja kwa moja iko hapa chini. Ukiwa na shida yoyote, naomba usisite, piga namba ya simu, mimi nitakusaidia. Yule bwana kwanza alifanya sijida ya shukra, akasujudu sijidatain kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamgeukia yule bwana mfanyabiashara akamwambia, jazakumullahu khairan, kadi yako ubaki nayo, sihitaji. Jambo la kushangaza, mtu kapata fursa na chance Ya kuwasiliana na mtu bilionea, maisha yake yatabadilika. Lakini alikuwa na yakini katika moyo wake, akamwambia business card yako baki nayo, nikiwa na shida nitamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo atakayekutuma wewe uje unisaidie. Kwani wewe shekhe uliingiaje hapa msikitini? Sasa subhanallah, mimi nilikuwa nafanya mazoezi. Akasema sasa Mungu amekuleta uje unitatulie tatizo langu, nikiwa na shida nyingine nitamlilia Mwenyezi Mungu. Aliogopa kuharibu, pamoja na kuwa inajuzu kuchukua business card yake, lakini aliogopa kuharibu mahusiano yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alivyokuwa analia ni Mwenyezi Mungu kamtuma mja wake yule, katumwa na yeye kaelezea katika kitabu chake kwamba ile sadaka aliyotoa ni miongoni mwa sadaka muhimu katika maisha yake, kwa sababu alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie yule mtu. Huyu mtu alikuwa na uhusiano ya karibu kabisa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam aliua mtu kabla hajakuwa mtume. Imezungumzwa katika Qur'an, kampiga ngumi akammaliza, akamuua. Akawa anatafutwa na polisi, murder case. Amekimbia bila kurudi nyumbani, yani ameondoka kama alivyo, hajui anapokwenda, mpaka amefika katika mji wa Madian. Qur'an inazungumzia, kakuta wachungaji wananyesheleza mifugo yao, kakuta mabinti wawili wamekaa pembeni, lakini kwa sababu ni mtu amelelewa katika misingi ya iman, akawauliza akasema, baba yetu ni mtu mzima na tunangojea mpaka wachungaji waondoke tunyeshelezee mifugo yetu. Akaingia, fasaka lahuma, akatoa juhudi na akanyosheleza mifugo ya wale mabinti wale wawili mpaka akakamilisha. Kisha Qur'ani inatuambia fasaka lahuma thumma tawalla ila dhilli, kisha akaenda katika kivuli. Tawalla, yani hakutaka ujira wote kutoka kwao wala hakutaka shukurani. Akaenda katika kivuli cha mti akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mwenyezi Mungu, unajua hali yangu, katika kheri ambazo umenipa mimi bado nahitaji, mimi ni fakiri, nahitaji Mwenyezi Mungu nisaidie katika hali niliyokuwa nayo. Subhanallah. Anamaliza kuzungumza yale maneno, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, pale pale anamwijia mmoja katika wale mabinti, akija akiwa na aibu, akimwambia, ewe ndugu yangu, baba anakuita kulipe ujira wa kazi uliyoifanya. Amekuja ni mkimbizi, anatafutwa na polisi katika kesi ya mauaji, hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kula, lakini dua hii aliyoiomba na kumlilia Mwenyezi Mungu, pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua ile, na anakuja binti anamkaribisha nyumbani, na sio nyumbani tu, anaajiriwa, anaozeshwa binti, anapata na familia, anapata na mifugo, lakini vile vile anapewa na utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na dua aliyoiomba. Kwa vijana wanaotafuta wake, hii ndio dua. Hii ndio dua ya kuomba. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia nini. Ndugu zangu, kisa kingine cha mwanamke maskini sana, anaitwa Khawla binti Thalaba, mumewe anaitwa Aus ibn Samit. Huyu mwanamke ameishi na mume wake, ni ibnu ammi yake, yani ni wameoana mtoto wa baba mkuu na baba mdogo, kuanzia walivyokuwa vijana mpaka wamefikia umri wa utu uzima. Kama ilivyokuwa kawaida ya wanaume wengi, sio wote, wanapofika umri kama huu huwa wanawaona wake zao walioanza nao maisha si lolote si chochote. Kuna kuoa mke mwingine, yule ambaye amejenga naye, amekuwa naye, anamuona kwamba ameshazeeka, amepitwa na wakati. Huyu mzee Aus akamwambia mkewe, anta alayya ka dhahri ummi, wewe sio mke wangu, wewe ni kama mama yangu tu. Mimi na wewe tunaishi sasa hivi kama mama yangu hapa nyumbani. Wakati huu na mpaka sasa hivi katika mila za Kiarabu ni tusi kubwa sana. Mama yule akafikiria maisha aliyoishi na mumewe, nafsi yake ikashindwa kuvumilia. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda ambao mtume huu hatembelewi, anapumzika. Akalazimisha kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia Aisha, hii ni habari ya siri. Aisha yuko nyuma ya ukuta, anataka kusikiliza, sio tajasus, anataka kusoma apate ilmu. Huyu mama anataka nini? Mama maskini kabisa. Akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu amenitusi, Amenikashfu, amenitukana, ameniambia kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isbiri, isbiri, innahu ibnu ammik, huyu ni mtoto wa ammi yako, mzee, mmekuwa pamoja, mvumilie. Mtume anamtuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuliza yule mama, lakini yule mama akasema, la, mimi namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale anazungumza yale maneno, pale pale Jibril alayhi salam anateremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'an itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama inamzungumzia mama maskini, mtu mzima ambaye alimlilia na kumtegemea na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamtisha Jibril kwa aya inasema, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana kuhusiana na mume wake. Watashtaki ila Allah, na huyu mama amemshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu mnayonong'onezana, Allah anasikia. Aisha hakusikia kitu. Mwenyezi Mungu mbingu ya saba amesikia mashtaka ya mwanamke maskini wa Kiislamu akimlalamikia mume wake aliyomkashifu, na Mwenyezi Mungu akateremsha aya na akateremsha na hukumu. Ndugu zangu akina mama, ndugu zangu Waislamu wote tuliokusanyika hapa, Mwenyezi Mungu yuko karibu sana na sisi, anasikia maombi yetu, anasikia kilio chetu. Nimalizie na kisa cha mwisho. Katika mji wa Syria, kabla ya machafuko yaliyoendelea sasa hivi, kulikuwa kuna daktari bingwa anaitwa Dr. Hisham. Mshazungumzia katika vyombo vya habari, kama mlikuwa mnafuatilia mtakuwa mmesikia. Na ni kisa ambacho daktari mwenyewe kakiandika katika historia yake. Dr. Hisham ni bingwa wa maradhi ya moyo kwa watoto wadogo. Anasafiri kutoka Damascus, Syria, anakwenda nchi jirani ya Jordan kufanya operations ambazo ziko kule za watoto. Wamechukua ndege ndogo ya watu 12. Imefika njiani, mvua kali na radi, rubani akasema hatuwezi kuendelea, lazima tuteremke katika uwanja wa ndege uliopo karibu. Wakateremka karibu na mipaka ya Syria. Dokta anamwambia pilot, bana, mimi na haraka na operation za kuokoa nafsi za watoto, lazima tuondoke. Pilot anasema haiwezekani, kama una shida sana kodisha taxi, mpakani ni karibu tu, kama hapa Kigoma na Bujumbura labda utakwenda na gari itakufikisha. Kweli wakakodisha gari, taxi imewachukua, wamekwenda mpaka wanakaribia na boda. Dereva anamwambia mimi sioni mbele, mvua imeongezeka, radi nyingi, siwezi kuendesha, tutapata ajali. Sasa basi tutafute nyumba tupaki pembeni. Wakaona kuna nyumba moja pembeni kijijini, taa inawaka. Wakaenda wakapaki gari nje ya nyumba, wakamgongea yule mama, akawafungulia mama mtu mzima, akawakaribisha kama tabia za Kiarabu, akawapa kahawa, akawapa tende, karibuni pumzikeni hapa mpaka mvua ipumzike, mtaendelea na safari yenu. Dokta anasema nikakaa tukanywa kahawa, lakini kila baada ya muda mama anaingia ndani, nasikia kuna mtoto analia chumbani, na yule bibi anatoka anaingia ndani. Mwisho nikamuuliza, mbona naona mtoto analia na sauti yake inaonekana kama anaumwa? Maki daktari anajua sauti ya mtoto. Akamwambia kweli, na mjukuu wangu ambaye ni yatima namlea na anaumwa, sasa naweza nikamuona? Sema karibu muangalie. Kweli amekwenda kumwangalia, akamgeuza, akaangalia macho, akaangalia ulimi, akaangalia anavyojua yeye mwenyewe, akasema bibi, huyu mtoto ana matatizo makubwa, kwa nini unakaa naye ndani? Akamwambia hapana, sikai naye ndani, nimehangaika sana, nimekwenda mpaka Damascus, nimeonyeshwa mpaka sehemu anayefanyia kazi Dr. Hisham, anaitwa Dr. Hisham. Dokta gharama zake kubwa, halafu kila siku yuko safarini, mimi maskini ya Mungu nitapata wapi hizo gharama? Nikarudi kila siku usiku naamka namlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mswala huu, Mwenyezi Mungu amponyeshe kijana wangu mtoto mdogo. Dr. Hisham anasema nilishindwa kuvumilia, machozi yalikuwa yananitoka mpaka yule mama ananishangaa. Nikamwambia mama, mimi ndio Dr. Hisham wa Damascus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha ndege yangu katika sehemu ambayo ilikuwa siendi. Ameileta gari kutoka huko mpaka nje ya mlango wako kwa sababu ya dua zako na kilio chako cha usiku. Hii ndio kazi nitakayoifanya na huko siendi tena. Hii ni kazi nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Hisham ameandika katika kitabu chake kwamba katika kazi ambazo amefanya za udaktari hakuna kazi ambaye ameiona ina umuhimu mkubwa na uzito mkubwa katika maisha yake kuliko kazi ya kumtibu mtoto huyo ambaye alimchukua na kuendelea na safari na arudi naye Damascus na kumfanyia operation na hatimaye kupona. Na akaelezea sababu kwamba ni kazi maalum ambaye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na machozi ya bibi aliyekuwa akimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala za usiku. Ndugu zangu, visa viko vingi, lakini kwa sababu ya muda nitaishia hapo. Lakini napenda nitoe ujumbe unaohusiana na haya tuliyozungumza na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tuna neema kubwa sana. Tuko tofauti kabisa na watu wa imani zingine. Sisi Mola wetu, Mungu wetu yupo karibu sana na sisi na anasikia maombi yetu tunapomuomba kwa lugha yoyote ile. Bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, ya Muhammad, arabbuka ba'idun fanunadi au qaribun fanunaji? Je, Mola wako yuko mbali tumuite au yuko karibu tumnong'oneze? Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajajibu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi nipo karibu nao sana, naitikia maombi ya mwenye kuomba. Ndugu yangu Muislamu, kila aliyopo katika uwanja huu leo ana shida zake mbalimbali, anauguliwa yeye mwenyewe, ana maradhi, ana matatizo katika familia, ya watoto, ya mke, ya mume, ya biashara, ya kazi. Almuhimu, kila mmoja wetu ana matatizo ambayo yanamkabili mbele yake. Tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati na yakini kabisa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuonyeshe tunamhitajia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Cha kusikitisha ndugu zangu Waislamu, tunawashuhudia mama zetu na mabaibu yao, tunawashuhudia mashehe zetu, wazee wetu na maragashia zao katika mikutano ya maombi ambayo yanafanywa na wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo kusema kweli ni shirki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ujumbe ambao nilikuwa napenda kuufikisha kwenu kutokana na muhadhara huu ambao nimeutoa wa kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona visa mbalimbali na tumeona shida walizokuwa nazo watu na jinsi gani ambavyo walimlilia na kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shida zao. Cha kusikitisha sana ndugu zangu Waislamu, tunawaona ndugu zetu Waislamu wanawake kwa wanaume katika makongamano ya maombi ambayo yanaendeshwa na watu wanaojiita ni mitume na manabii, wakienda kule kutafuta kuombewa kwa shida walizokuwa nazo. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni ushirikina ndugu zangu Waislamu. Unaweza kuwa na matatizo ya maradhi, matatizo yoyote yale mengine, na umefikia katika umri ambao unatakiwa urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sheitani anakuchukua anakupeleka kwa hawa manabii ambao wanakwenda kukupa sijui mafuta ya upako, wanakwenda kukuombea kwa Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatima yake unakuwa unapoteza imani yako na unatoka nje ya Uislamu. Na waombeni sana ndugu zangu Waislamu, tunasihiane sisi kwa sisi, tusiende kwenye makongamano haya. Mwenyezi Mungu wetu yupo karibu na sisi, anatusikia, na ukimuomba kwa dhati na ukimshtakia Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea shida ulizokuwa nazo. Kingine ndugu zangu Waislamu, wapo mashehe kama sisi ambao saa nyingine shetani anatupotosha. Anakuja katika mji kama huu, amebeba mchanga wake, anasema huu mchanga umetoka sijui katika ardhi takatifu, sijui umetoka Jordan, unauzwa 5,000. Na dua nazo vile vile zinauzwa. Ukitoa 5,000 kuna dua 5,000, kuna dua 50,000, kuna dua ya 100,000. Kusema kweli, Muislamu unatakiwa ujiombee mwenyewe. Haikatazi kuombewa na mashehe, lakini mashehe wa aina hii ukimwambia kwamba anauza dua, yani dua ya 5,000 ni ile ndogo ndogo hafifu ile. Dua ya 100,000 ni ile ambaye anaisoma mpaka analia mwenyewe. Sasa dua ya aina gani ndugu zangu Waislamu? Tusiingie katika kudanganywa. Unayetakiwa kujiombea ni wewe.
Allah subhanahu wa ta'ala anasikia lugha zote. Tumalizie ndugu zangu Waislamu kwa dua. Tumekusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwelekee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa yakini kabisa, na tumuombe na tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja kwa shida aliyekuwa naye. Ewe Allah muumba mbingu na ardhi, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu, tunakuomba kwa majina yako matukufu ambayo umemfundisha mja wake au umeyahifadhi pale ambapo umeyahifadhi. Sisi ni waja wako madhaifu, tunakuasi usiku na mchana. Unajua madhaifu yetu, tustiri ya Allah. Unajua madhambi yetu, tusamehe ya Allah. Rehema zako na neema zako zinatushukia usiku na mchana, nasi tunakupandishia maasi kila siku. Tunaona aibu kukuomba, lakini hakuna mwingine wa kuombwa isipokuwa wewe ya Allah. Tunakuomba ya Allah, tumekusanyika kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Turidhie ya Allah. Kila mwenye shida ya afya au kuuguliwa mpe shifaa ya Allah. Kila mwenye shida ya watoto na kizazi, kwa rehema zako mpe kizazi chema ya Allah. Kila mwenye changamoto katika ndoa yake ipe utulivu ya Allah. Kila mwenye dhiki katika riziki yake, biashara yake, kazi yake, mkunjulie ya Rahman. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhie Waislamu wa Kigoma akida yao dhidi ya makundi mapotevu. Ya Allah, tunakuomba kama ulivyotuamrisha, tunakuomba utujibu kama ulivyotuahidi. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.